Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Tupo hapa katika msikiti huu wa mkoa unaoongozwa na shekhe wa mkoa, Shekhe Ayasi Msafiri Ayasi Njalambaha hafidhahullah wa yar'ah, ndio shekhe wetu wa mkoa. Lakini mkutano wetu hapa ni safari ya dada yetu mpendwa ambaye ni kiongozi mbunge wa jimbo la Mbeya mjini, ambaye pia ni spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aliona asibaki bungeni peke yake, amesafiri kiakili na kimawazo akautafuta msikiti wa shekhe wa mkoa. Leo amekutana na shekhe wa mkoa akiwakilishwa na taasisi ya Tulia Trust kwa ajili ya kuja kumkabidhi tende ambayo ni zawadi kutoka kwake, iwe ni iftari, aikabidhi kwa shekhe wa mkoa, na shekhe wa mkoa anao waumini wengi, atajua namna gani atawagawia. Kwa hiyo leo hii Tulia Trust imeweza kufika hapa kwa ajili ya jambo hilo kubwa tukufu, na Mwenyezi Mungu amzidishie kila la kheri. Kabla ya yote sasa ya makabidhiano, naomba nimkaribishe ndugu yetu Kapuya kwa niaba ya taasisi ya Tulia Trust na kwa niaba ya mbunge wetu, kwa niaba ya spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aweze kusema hili jambo la makabidhiano. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, nami niko hapa kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mbeya, Daktari Tulia Ackson, ambaye ndiye spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye siku ya leo ametuagiza tuweze kuleta tende hapa kwenye msikiti mkuu wa mkoa wa Mbeya ambao unaongozwa na Sheikh mkuu wa mkoa. Kwa hivyo tunawasilisha hizi tende ikiwa kama zawadi kutoka kwa Mheshimiwa mbunge na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika na mbunge wa Mbeya mjini anaendelea kuwaomba Waislamu wote wa Mbeya waendelee kumwombea, lakini pia na kuiombea nchi yetu ya Tanzania iendelee kuwa katika hali ya utulivu na amani, lakini pia tuendelee kuombeana sisi sote kwa pamoja ili Mwenyezi Mungu atujalie yale yaliyo mema na atuongoze katika kila njia ambayo tunaenda kuipitia. Zaidi ya hapo, Mwenyezi Mungu awabariki watu wote na Waislamu wote, na Mwenyezi Mungu atubariki katika kipindi hichi cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ramadhani karimu.
Baada ya kupata maelekezo kutoka kwa Mheshimiwa Daktari Tulia Ackson kutuletea tende hii ambayo ni boksi 10, boksi 10 hizi za tende, na kwa hakika hizi ni nyingi mno kwa Waislamu. Nichukue nafasi hii sasa, Sheikh wa mkoa, uweze kusema chochote kwa mheshimiwa huyu ambaye ameweza kufanya jambo kubwa kama hili kwa ajili ya Waislamu ambao unawaongoza wewe. Karibu sana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi farada lana siyama shahr Ramadan, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ametuamrisha sisi na ametujalia kuweza kufikia mwezi huu mtukufu wa mfungo wa mwezi wa Ramadhani, na kumtakia rehma na amani mjumbe wake na kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nichukue fursa hii baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, vile vile niweze kuchukua fursa ya kumshukuru sana Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge wa Mbeya mjini, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson Mwansasu kwa hili ambalo ametufanyia leo hii sisi Waislamu hapa kwa kutupa zawadi ya boksi hizi 10 za tende. Ametupa zawadi na hakuna zawadi ndogo. Siku zote utakachopewa ni kikubwa, kwa sababu hakikuwa chako, kimetoka kwa mtu mwingine. Kwa hivyo nichukue fursa hii kwa niaba yangu mwenyewe na kwa niaba ya wale ambao nawaongoza Waislamu wa mkoa huu wa Mbeya kutoa shukurani nyingi kwa Mheshimiwa Dr. Tulia kwa zawadi hii aliyotuletea ambayo imefika katika wakati ambao ni muwafaka. Tende ni chakula chetu muhimu sana sisi Waislamu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ni chakula ambacho ulaji wake tu pia una thawabu ndani yake, ni ibada kwetu sisi. Kwa hivyo ametuletea kitu kikubwa na ni kitu muhimu sana.
Na nichukue pia nafasi hii kumshukuru na kumpongeza sana kwa sababu mheshimiwa wetu, na Mungu amzidishie, amejiwekea utamaduni kwamba hili alilofanya leo si jambo ambalo amelifanya leo tu basi, au amelifanya hili leo kwa bahati mbaya, lakini mheshimiwa ni kawaida yake. Kawaida yake tumemshuhudia miaka yote hii ya karibuni, miaka yote anafanya kitu cha namna hiyo, analeta tende, analeta vitu vingine tofauti kwa ajili ya iftari, anaandaa iftari, anafuturisha. Na lingine zuri sana, amekuwa akiyafanya mambo hayo si katika jimbo lake la Mbeya mjini tu. Mimi kama kiongozi wa Waislamu wa mkoa mzima nimeshuhudia akiyafanya mambo katika sehemu mbalimbali za mkoa wetu, anayafanya katika wilaya ya Rungwe na katika sehemu nyingine za mkoa huu. Kwa hivyo Mungu amzidishie sana kiongozi wetu huyu, Mungu amzidi kumpa hikma, busara, ampe afya njema. Mwenyezi Mungu amlinde na kila husda na kila uadui dhidi yake.
Amin.
Na azidi kumpa nguvu ya kuweza kutuongoza sisi watu wake wa jimbo hili la Mbeya mjini na Tanzania kwa ujumla, kwa sababu yeye sasa hivi ni kiongozi wa kitaifa, ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo natoa shukrani hizo, na kwa kupitia ujumbe wake uliokuja hapa, naomba wapeleke shukrani hizo kubwa kwa Mheshimiwa Spika kwamba kwa niaba yangu na kwa niaba ya Waislamu wa mkoa huu tunashukuru sana kwa hiki, na kwamba kilichokuja hapa kwetu sisi ni kikubwa, kwa sababu sisi tunafundishwa katika mwezi huu wa kufunga, mtu hatakimpa tembe moja tu ya tende mtu mwingine akamfuturisha, basi anapata thawabu za kumfuturisha kabisa, anapata malipo makubwa kwa Mwenyezi Mungu, na malipo yake ni kwamba anapata thawabu kama za yule aliyemfuturisha. Kinyume tu kwamba hachukui sasa, hampoki thawabu zake yule aliyefunga, yule thawabu zake zinabaki vile vile, lakini yeye anapata thawabu za kumfuturisha. Kwa hivyo jambo alilofanya ni zuri na ni kubwa, na ni jambo zuri kijamii, na hususan yeye akiwa ni kiongozi wa kijamii katika kutuweka sawa, kutuunganisha, kutuweka vizuri watu wake katika jamii, ni jambo zuri sana na kubwa amelifanya. Na vile vile pamoja na hili nizungumzie pia katika kuitakia usalama na amani nchi yetu, kwani jambo hilo bila hilo kuwepo basi hata yote haya yasingeweza kufanyika. Kwa Mwenyezi Mungu azidi kutudumishia usalama na amani katika nchi yetu, na azidi kumpa nguvu na afya kiongozi wetu mkuu wa nchi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ampe afya, amzidishie hikma na busara ili aweze kutuongoza vyema katika taifa letu. Baada ya kusema hayo, sasa niseme tu wallahu waliyu tawfik, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuyafikisha yote. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.